Kitu iko hapo.
Pia wao familia yangu ya kule ambapo nimeoleka kwa mume wangu.
My name is Richard Mulangi Musyoka. I come from
Chade, tusilile ni chavika. Chade, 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 tusilile.
Wakuo wamakubalia.
Bako nakubali kunywamo mawa.
Chade, chade, tusilile ni chavika.
Baba we, mama we, mama,
Chade, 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 tusilile ni chavika.
Tunatwie twetele, twetele, tunatwie twetele, indi chathini chavika, tunatwie twetele, twetele, tunatwie twetele, indi chathini chavika.
Chade, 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 tusilile ni chavika. Chade, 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 tusilile ni chavika.
Oya ye oya oya sigari na lebo. Oya ye oya oya sigari na lebo. Oya ye oya oya sigari na lebo. Ado hinte koromija nte tulumija. Ado hinte koromija nte tulumija. Oya ye ho ye ho. Ye ho ye ho. Ye ho ye ho ya. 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 Navata kimala.
Raha.
Kimala ni edi.
Kuna nini? Kuna nini huku kwenu?
Ye ho ye ho.
Si tunapokea mahari ya mtoto wetu.
Mtoto wenu anaitwa nani?
Anaitwa NASHUGHU.
Unamwambiaje siku ya leo?
Namwambia siku ya leo nampongeza sana kwa sababu kama si yeye hatungekuwa hapa.
Asante, mimi ni safi kabisa, mimi nikutakie siku njema.
Namtakia maisha mazuri. Asante pia wewe.
Nitawa Esther Mwende kutoka Machakos.
Kui Kenyatta na kui ni Taveta.
Huku ni Taveta, tumeleta anti yangu msichana akuje tuende na yeye officially, abebwe na Richard.
Umeamua kumletea sanduku, umekuja kuchukua sanduku au umekuja kulipa mahari?
Tumekuja kulipa mahari.
Ala, unamwambiaje anti?
Anti Nashu nimwambia congratulations. Ni mama mzuri, huyu ndio mtoto wake anaitwa Alina. Namtakia mema na Mungu amtawale, Mungu amlinde kwenye ndoa yake sasa. Huu ni ukurasa mpya mwingine.
Amen. Wow. Mimi nikutakia siku njema, mimi naitwa Elimax.
Aya, asante sana.
Habari ya asubuhi ndugu zanguni.
Nzuri sana.
We, niulize hii ndio ile inaitwa bottom up.
Eh? Ndio hii, hakuna ingine itakayotokea.
Unaona eh?
Ndio hii,
Wote hapo.
Inaitwa Hustler Nation.
ndio mtu kujituma na kujitumikisha.
Sasa wewe unaitwa nani? Nimesikia wametaja bodaboda, mama mboga. Sasa wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Kariro.
So baba mboga.
Hapana, sio baba mboga. Huduma kwa wote.
Asante sana.
Ndio.
Bwana Christopher Desaro Mirenga, hapa ndio nyumbani kwangu hapa, na mimi nashukuru sana kwa sababu hii ndio sherehe yangu ya kwanza kufanya hapa nyumbani kwangu kwa sababu ya mtoto. Na huyu mtoto majina yake ni Domina Nashu ambaye ameolewa huko Machakos. Sasa hii hafla ya leo ni kwanza anakuja kuchota pombe aonyeshe wazazi wake kijana wake, na ya pili pia kuna pia kufunga mlango tangia aolewe hajaifunga mlango. Kwa hivyo leo anakuja kufunga mlango. Nataka kuambia kwamba kwanza ninawakaribisha, na pili ni kwamba wa enjoy hii sherehe ya Kitaveta ambayo Wakamba wanakuja kushuhudia hapa kwangu leo.
Unawaambiaje wakwe wana ambao wanakuja leo?
Wakwe ambao wanakuja leo japo hawajafika, lakini nataka niwaambie kwamba wakaribie nyumbani vizuri, waone kwangu na tusherehekee nao pamoja.
Asante Pako, mimi nikutakie siku njema, uwe na wakati mwema.
Yeah. Asante sana. Pia mimi nakutakia siku njema na ukae salama pia.
Asante. Kwa majina unaitwa nani?
Shukuru sana.
Kwa majina naitwa Ruth. Mimi ni mzaliwa Taveta. Hapa tuko kwa sherehe ya Nash ambayo ameolewa kina Richi huko Ukambani, na huku sherehe ndio hivyo imeshaanza hivyo yani.
Ya nani? Yaani siku leo unaweza tukumbusha ni tarehe ngapi na sherehe yenyewe ya hasa hasa ni ya nini?
Leo tarehe 18 na sherehe haswa ni sherehe ya kutoa mahari, yani tunaita dowry ama kwa Kikamba ni chadhe.
Unawaambiaje wahusika wa leo na wageni waalikwa?
Wageni waalikwa, yani huku kunapikwa, kuna mandizi inaitwa madio kwa Kitaveta hivi, kila mahali kunapikwa, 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 yani huku kumealikwa watu.
Eh? Ninaona mwenyewe.
Bado sasa hatujang'ara, madera kukata viuno, cheki cheki, madera hey.
Eh! Wacha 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 wacha. Mimi nikutakie siku njema.
Asante sana ndugu yangu, bye.
Shikamoo Pako.
Marhaba kijana, umelala salama?
Salama. Hebu tueleze kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Andrea Iroma Mlube, ni mkazi wa hapa Taveta.
Hebu tueleze leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 18 mwezi wa 10
Mwaka gani?
mwaka 2025.
Naona huku nyuma kuna watu. Hebu tueleze kwa kifupi kuna nini huku jamani, mzee wangu?
Leo kuna sherehe hapa, tunasherehekea sherehe ya mtoto wetu ambaye aliyeolewa.
Ya nani?
Sasa tunapokea mali.
Oh. Na hebu tueleze kifupi, wewe kama uko hapa hivi unashikilia nafasi gani ama sekta gani?
Mimi nikiwa kama chairman, muongoza ratiba, muongoza sherehe hii.
Oh. Sawa sawa, kwa mimi nikutakie siku njema na wakati mwema.
Asante. Asante.
Ngayo, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Si jambo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ni Mwajuma wa Merenga. Hapa kwa shughuli hii ni ya shangazi yangu.
Unamwambiaje siku ya leo?
Namwambia shangazi yangu ajifeel, ametoka Ukambani, alienda mahali pako pa ukame, lakini huku nako vyakula vimejaa, na isitoshe mvua imenyesha, kuko tu kuzuri, ama unapaonaje?
Pako vizuri. Mimi mama, si nikutakie siku njema.
Asante sana, asante sana Elias, hata wewe mwenyewe utapiga sherehe na utaenjoy.
Leo upige sherehe. Asante. Amina.
Hapa ndo mmefika nyumbani kwenyewe kabisa. Naomba wale walioandaliwa kwa ajili ya chai, wapishi mlioandaliwa kwa ajili Ajili ya kuserve chai, naomba tukae tayari kwa buffet. Nimkaribishe Pastor Manuel ukaweze kutufungulia kwa maombi.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako katika siku ya leo. Tazama Bwana, tokea tulipoanza shughuli hii kupanga vikao, tulizidi kukutanguliza wewe na tukakuomba ya kwamba Bwana, tutakapofika tamati kusherekea, bado tutazidi kukushukuru na kuliinua jina lako. Na sasa Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya kuwalinda wageni wetu katika umbali ambao umewatoa, umegharimu mkono wako. Asante kwa gharama yote uliyogharamika kuwafikisha salama. Na sasa Bwana, tunaleta mji huu mikononi mwako kwa kila jambo ambalo tunaliweka mbele yetu, tunalitanguliza kwako likawe jema. Na sasa Bwana, tunaleta chakula, tunaleta hata vinywaji ambavyo Bwana vitaweza kutumiwa na wageni na wenyeji wa maeneo haya ya Taveta. Bwana Yesu, ninavitakasa kwa damu yako Yesu Kristo. Haijalishi ni maneno, ni mawazo, matendo yaliyotendeka juu ya hivyo vyakula, tunamtenganisha kila jambo na kila maagano yote yatakayofanyika ya kwamba madhara yakatokee. Tumeyakataa katika jina la Yesu. Kila mmoja atakula, atatoka akiwa na uzima, akiwa na amani na akisherekea ya kwamba tumeona mkono wako. Na tazama Bwana, tutakapofika tamati, bado sifa na utukufu tutakurudishia wewe, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Wapi vigelegele kwa kameramani yuko makini. Akina mama kule jikoni naomba vigelegele. Sawa kabisa. Ati water. Wewe kama inakubamba unachukua chai ukinesanesa tu polepole.
Ona nesa.
Asante sana, tuendelee watu wa nyumbani kukunywa ile chai taratibu kabisa. Baada ya chai tutakula lunch, baada ya lunch tutakuwa na vile vinywaji vingine. Kwa hiyo naomba hizo thermosi ziishe chai. Gele jamani, akina mama vigelegele. Wewe kama umesikia nyimbo lazima itakutachi tu.
Ukibakula lutaro kulukia bakanibura bakanibira bakanibira kipigo cha nguro bakanibura itane nawe mwana wesi uoni nguro ukaboka kuya ukibabura shigeni shigeni kukoma mwanangwa.
4,
Unaitwa nani?
Harriet.
Ariel.
Yeah.
How are you?
Fine.
How do you do?
I'm doing fine.
Wow. Leo unaenda wapi?
Leo naenda kwa harusi
Harusi ya nani?
ya mamangu
Ya mamako. Mamako anaitwa nani?
Domina.
Domina. Haya, thank you.
Mwite mamako Riziki hapo aje.
Unaiona? Simuiangalie vizuri. Tunaiangalia. Angalieni chombo ya mama vizuri, blanketi, kila kitu iko hapo.
Sasa mmefurahi?
Kwa hiyo ukikaa hapa kule wakisema ndio
Ambushimbushi angalia
Pikeni nyumbani.
Kwa majina naitwa Domina Nashugu Christopher. Nimezaliwa Kimala, kijiji cha Ndiveni. Siku ya leo ni siku yangu ya furaha sana. Nimeleta kuonyeshana mume wangu wale ambao walikuwa hawamjui. Tena ni wakati wa ceremony. Okay, yani dowry. Tumeletea wazazi pia wao wakaweza kufurahia. Na nashukuru pia kwa wale walionishika mkono wakati huu, marafiki zangu, ndugu zangu, baba zangu, kila mmoja, wote nawashukuru sana. Mungu wa mbinguni akawabariki na msiwahi kosa na msiwahi pungukiwa. Nawashukuru sana. Pia wao familia yangu ya kule ambapo nimeoleka kwa mume wangu, pia nawashukuru sana, sisters in law, brother in law, mother in law, father in law, wote familia mzima nawashukuru sana. Mungu awabariki.
Unamwahidi nini mme wako siku ya leo, ama huku alipo unamwambiaje?
Mume wangu nampenda sana. Nampenda sana mume wangu, namwahidi yeye ni mume wangu. Ni mume wangu, nampenda sana. Na akijua nampenda.
Asante.
Sitawahi muacha.
Haki ya Mungu.
Kitatutenganisha.
Mimi nikutakie siku njema. Upendo huu uwe wa kudumu.
Asante sana.
Naona mzee wangu hapa amekimya. Na sitaki awe amekimya, sinataka aongee ili tuwafikiane. Majina ni Jacob. Naitwa Jacob Kaloki. Na tuko na furaha sababu najua mzee wetu ataongea. Tutaongea sisi zote, tutaafikiana. Ndio, si tumeletwa hapa na kitu kimoja. Uhusiano, furaha na kuunganisha. Hakuna kitu kingine. Mapenzi ya nani? Na itafanyika, hakuna shida. Naomba namba ya simu ile itawekwa kitu ya kufungua.
Asanteni sana. Nimesema kwa majina naitwa MC Eliud Chalo. Na furaha sana kufika hapa siku ya leo. Na sisi kama Wakamba tuna furaha sana jinsi mmetukaribisha huku. Nafurahia sana leo kuona dera kila mahali. Watu wa dera oye. Fanya hivi kidogo, fanya oye. Si unefanya hivi kidogo, ongeza maringo kidogo oye. Asante sana. Basi hii timu nataka sasa ifanye kitu kwa sababu imekaa tu hapa chini na najua itafanya kitu mzuri sana.
Yeho yeho ya mpige madundu. Oya yeho yeho ya sigari na lebo. Oya yeho yeho ya sigari na lebo. Oya yeho yeho ya sigari na lebo. Ado hintekoro mija tetulu mija. Ado hintekoro mija tetulu mija. Oya yeho yeho. Yeho yeho. Yeho yeho ya. Yeho yeho ya. Yeho yeho ya. Yeho yeho ya. Na watakimala.
Yedi. Yeho, yeho.
My name is Richard Mulangi Musyoka. I come from Nairobi, and today being 18th of October 2025, I came here at Kimala to come and pay dowry payments for my lovely wife by the name Domina Christopher Nashugu. And I've also came with my friends, and also I would like to thank them so much for the work they've done, either through financial, through prayers. I'm so happy. I appreciate everything.
A special message to Domina today.
Domina, today it's your day. Today it's your day. Feel free, and I love you so much.
Thank you.
Yeho, yeho, yeho ya. Yeho, yeho ya. Aikeni wacheku. Nikunde ngalala. Aikoni mbagozi. Nikunde mirumi. Yeho, yeho. Yeho, yeho. Yeho, yeho ya. Yeho, yeho ya. Nagamba kiboha.
Wapi vigelegele kwa jamani? Hey.
Wache uone sasa muziki. Ha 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 ha. Ah, ni kama amekuja na Gen Z.
Hoyo hoyo. Hoyo hoyo. Sigari na levo. Sigari na levo. Hoyo hoyo. Hoyo hoyo. Tekoro mija. Sigari na levo. Sigari na levo. Aikeni muno. Mtasiwe muno. Hoyo hoyo. Hoyo hoyo. Kamba kiboha. Oya.
Haya haya, angalia huko, angalia kuweka mguu mmoja mbele hivi.
Hello, zungusha, cheza paka chini basi zungusha. Hello, inama, cheza paka chini basi inama. Hello, rombosa, cheza paka chini basi rombosa. Usiku na mwanako ana heri, kina chako china kitapika seri. Halango nyake jongo habiro heri, abiro keto wicha chama heri. Baby, baby, darling, what do you need, baby girl, tell me? Baby, baby, darling, what do you need, baby girl, tell me? Baby, baby, darling, what do you need, baby girl, tell me? Baby, baby, darling, what do you need, baby girl, tell me? Baby, baby, darling, what do you need, baby girl, tell me?
Wapi vigelegele kwa mjomba jamani? Hey, hey. Mjomba hapo zungusha. Zungusha.
Huyu hii mzee nitakuona kando unifunze. Hii nitakuona kando. Kwani umeenda?
Wewe mjomba utachapwa wewe mjomba, Mjomba kaa mbali. Sawa, wapi vigelegele kwa mjomba jamani? Asante, nimeenda pale Ngilibata washamaliza. Naomba kila mtu akae kwa sehemu yake. Naomba tukaweze kuchukua nafasi zetu, manake sherehe ndio inaanza hivi. Wale dada zake ambao mnamtoa, tafadhali naomba mkae tayari upande ule. DJ wangu endelea kunipangia vibao vyangu. Bwana harusi ninaomba ufichwe. Tafadhali sana naomba bwana harusi ufichwe. Tukae mkao wa sherehe sasa.
Weka signature.
Wapi vigelegele jamani?
Wangu wameweka signature.
Signature.
Mkono wake umeandika signature.
Asante sana mama, muoneshe wakiwa tabasamu.
Kwa signature. Uhai wangu umewekwa signature. Kila ninapopita wanaisoma.
Yaani kama leo ndio ile siku ulikuwa unatupa mstari.
Wanaisoma signature. Signature.
Asante kabisa mama, kama unyungu legeza macho, legeza macho leo.
Hakuna kufuta signature.
Unaruhusiwa kumshika popote manake ni wako. Ai.
Ni nani wa kufuta signature? Weka signature.
Wako unaruhusiwa kumshika, kamata popote pale. Ai, leo ni leo. Twende. Wapi vigelegele kwao? Wako usishike sana, usishike sana, bado masaa sisi.
Akanipeleka Kalvari, kwa damu yake akanigonga muhuri.
Asante kabisa, makofi mwache mama. Hey. Unajua leo kanalegeza sana. Hey. Wapi vigelegele?
Kaisari, hakuna tena mbili. Yesu ameweka
Wewe kamata, shika.
Msalabani Yesu aliandika signature.
Wako shika. Ai.
Damu yake ameweka signature.
Ai. Wapi vigelegele kwao jamani?
Kwanza namshukuru Mungu.
Asante sana Lodani, naye hajaachwa nyuma na chake. Haya, twende Lodani. Twende.
Mungu sio mzungu.
Twende, kesho tutatubu nawe. Ai.
Amepindua
Wapi vigelegele kwao? Asante sana. Bado makuwa mache, onesha machezo. Twende makuwa mache. Wewe bado mdogo, twende mpaka chini. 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 Wapi vigelegele kwao jamani?
Akili za Mungu ni fumbo, wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kibondo, wabadilisha na mitindo, sio kila siku kuruka na tumbo, mpigieni na mabondo, akome kuroka na mafundo, neno la Mungu ni nyundo.
Asante sana DJ, DJ shika. Hatujafungua disco. Mama wakati uwe tayari. Wapi vigelegele huku jamani? Vigelegele upande huu Kimando. Asante, asante. Bibi harusi taratibu kabisa anaingia kwa ukumbi. Na mama hatua tatu. Bibi harusi hatua tatu nyuma.
Machezo. Legeza mpaka mwanaume akuoneshe cheti chako cha ndoa kesho. Wewe kama unataka title deed muoneshe. Wapi vigelegele kwa bibi harusi jamani? Yaani stakabadhi zote za benki leo atakwambia ziko wapi. Changanya huyu mtoto wa Kikamba leo. Twende kazi bibi harusi, kuja pole pole. Kuja. Kuja. Wapi vigelegele jamani?
Sio kuonjwa kumezwa, labda wapemwe tu. Wivu ugonjwa vindekeza vimeshushuka juu. Kibinda koi, akiba yangu kibinda kamwe sikutoi. Kawe dereva miutingo, penzi letu
Asante. Twende.
iendeshe kwa maringo tusifanye koi.
Twende. Twende.
Ni hapo peke yangu mimi,
Ati nini?
siwezi nyanyuka
Haki ya Mungu leo anafunga ndoa leo leo. Wapi vigelegele?
Kama unanipa nipe mispendi kudondeshiwa chini we bwana.
Bwana harusi popote ulipoangalia, unaulizwa ile title deed ya shamba la babu yako alikupatia iko wapi? Wapi vigelegele jamani? Ah, bibi harusi tulia hapo hapo. Asante sana, asanteni kina dada. Niwarudishe. Naomba bibi harusi DJ yangu rudisha hawa wapambe, rudisha wapambe watoto. Wale mlioko Ukambani jamani, mmecheki bado viko vipi huku? Sisi tukija Ukambani lazima tutatafuta, tutakuja na vijana. Asante katoto katoto. Unaona raha siku ya leo, naomba vigelegele. Bi harusi wangu anapendeza ama apendeze? Analipa ama alipi? Ah? Ingekuwa ni vigelegele. Bi harusi, unajua sisi hatujui nini ambacho kimetuleta hapa siku ya leo. Sasa wewe ndio utatuonesha, si ndio? DJ naomba kile kibao.
Anatuma watu
Sungunija nezo, sungunija nezo.
Na hizo kauli za kitu ananikata maini, anacheza karata tatu hata aniamini. Nimeshazama kwenye benzi, waweza sema nimepagawa, mwambie sijiwezi.
Wapi vigelegele jamani?
Nimeshazama kwenye benzi, waweza sema nimepagawa, mwambie sijiwezi, aje mapema anipe dawa, nipe dawa.
Anaenda unaondoka
Yeah.
Where are you? Where are you?
Wapi vigelegele kwa bibi harusi jamani? Labda amewekwa ndani ya spika. Wapi vigelegele jamani? Wacha mchezo, nitakupiga faini. Onesha machezo.
Ulilinde penzi mwenzako nimenogewa
Na kama ni pasta utuambie.
tabani
Wapi vigelegele jamani?
wendo unanitibu wangu daktari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali, baby nipe taratibu utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nono, kwako ntang'ang'ana.
Wapi vigelegele jamani? Acha wewe, wewe wazazi wako. Ah, wazazi fungeni macho.
Ngoja, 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 ngoja.
Wewe. Wapi vigelegele jamani? Ati nini wewe? Wewe, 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 wewe. Ah, wapi vigelegele kwao jamani?
Tena umewaacha mbali ulipo we hawafiki. Maombi yangu toka kale, nimepata rafiki.
Haraka haraka hiyo DJ, haraka haraka hiyo umepewa DJ.
Nitibu wangu daktari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe
Wewe bwana harusi utanyang'anywa, kuna vipanga huku.
taratibu, huo utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe
Wapi vigelegele kule Ukambani jamani? Osa kana wasiwe mwa. Kwata. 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 Osa. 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 Ai. Wapi vigelegele kwani? Ati what? Akamba zilija. Ati. Ati. Watu wetekalala. Osa kana wasiwe. Wane kwa wote. Ati nini? Wapi vigelegele? Asante sana bwana harusi na bibi harusi, twende ukumbini. Asante sana we, hatujafungua disco.
Uliovaa red wewe ni wifi nini? Dadake, si ndio? Mawifi na wajua wanakuaga hivyo. Si mmeona hiyo sura? Si mlisoma? Naomba ni vigelegele. Sawa, sasa tunaenda kwa introduction.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mzuri isiswe. Mzuri isiswe wa. Hello. Hi. Miwata. Asi. Aniwa. Okay. Kwa majina naitwa Domina Nashughu Christopher ama Lesareo. Mimi ni mtoto wa Mzee Lesareo wa pili. Wa kwanza ako mahali. Mimi ni wa pili na kuna mwingine wa tatu. Alifanikiwa kupata watoto watatu. Huyo ndio babangu anaitwa Lesareo, Christopher Lesareo Merenga. Asante.
Wapi vigelegele?
Mom, mambo vukike kadori. Mborin mama. Eia. Hiyo ni salamu ya mchana. Ya, Mborin mama. Eia. Haika. Eia. Haika. Huyu ndio mama yangu anaitwa Cecilia Narisioi Mkamba. Yeah. Okay. Nina furaha niko na wababa wengi, si mmoja pekee. Wanaweza simama pia wote.
Baba kuo.
Tasubakuo. Eabo. Eabo. Haika. Hawa ndio baba zangu. Kuna cousins na kuna brothers wa baba. Borin mama. Eia. Haika. Eia. Haika. Hawa ndio mama zangu, bibi za brothers wa baba na cousins. Yeah. Asanteni sana. Yeah, hawa ni mashangazi. Aunties. Baba mjomba.
Eba mjomba wangu mama washindaje?
Nashinda mvoha na unywi. Hawa ni ndugu za kina, hata mkiangalia si mnaona wanakaa kama twins. Hebu oneni hizo sura. Kuna wagenjiwa, yani wakaza mjomba. Malamu genjiwa. Eto. Aito. Aika. How are you? Oh, you look good. Wow.
Hey, Rashu. English language you know.
Mkoaje? Okay. Thank you. Friends, marafiki. Aseni. Mkoaje? Asante.
Amebaki? Hakuna eh? DJ, naomba kibao cha Kikamba niende kule Ukambani.
Praise God. Praise God again. Sawa kabisa. Kwanza nataka kumpongeza Mungu kwa hii fursa. Ametu protect all the way kutoka Nairobi. Wengine wametoka Machakos hadi wamekuja hapa. Hii yote ni shukrani kwa Mungu, kama si? Haya, kwa majina naitwa Richard Mulangi Musyoka. Huyu ndio friend yangu. Pia ni wife yangu. Pia she is my best friend. Pia saa ingine tunakosananga, pia ni wangu. So hizo zote tunapongeza Mungu pia. Okay, to the point of introduction very fast, let me introduce my parents. Mom na dad, tusimameni tafadhali. That is my beloved mom and my dad, Jacob Kaloki Musyoka and Josephine Katile Musyoka.
Umesema
Jacob to my siblings direct. Starting kule wa kwanza, Diana, please stand up. Simama. That's my sister. Ametulea. Sitaki kuongea zaidi. Ametulea, ametupiga, ametufanya all that. Zote. That's why unaona sio hii shida ni nilifanya kuanguka na tumbo ikafura. Yeah. That's my sister. I love you so much. Next to my brother Jacob, please stand up. Yeah. That's my bro. That's my one and only brother. Mimi sina mwingine. Bamba to bamba, I would like to introduce bibi yake ndio tuende haraka haraka. She's called Beatrice Kaloki. Huyo ni Mofaya. Msimuone hivyo. Huyo ni usimsogelee wana yake, huyo ni Mofaya. Watoto wake, where is Mwende? Mwende, please stand up. Yeah, that's Mwende. Oh, huyu ndio mtoto wao. From there wachene to my sister mwingine, Esther. Yeah. Anaitwa Esther. Vile mnamuona anakaa tu mrembo hivyo. Sio ati ni ana makeup, ako tu hivyo naturally. Nakupenda sana sister, I love you so much. Then from there tuteremke kidogo. Mtoto wake, I'm sorry, where is Amo? Amo, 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 Amo. Come on, stand up. That's Amos. Yeah. Kijana handsome, chungane na yeye. I hope dalili tu ni huku tu. Hata kama niko Amo, angalia tu. Mambo iko sawa huku bro. Sio uongo. Anyway, haya. Next, let's go to my, napenda kumuita my queen sister. Hebu simama haraka haraka, Susan. She's called Susan. Unamuona inside out, I mean, hivyo ndio yuko. Sio ati ni hajafake. Na hata hamna kitu, hamjaona anything yet. That's my sister, mali safi. Baba to baba to bwana yake. Hiyo ndio sitatu wake. I respect him so much. Amenisaidia, amenisomesha, amenifanya ABCD. I love you so much bro. That's my brother from the other side. Nakupenda sana bro. Karibu. From there, I would like to introduce my cousins. Aunties, sorry, aunties, aunties. Niko na aunties. Aunties, please, and simameni tafadhali. Yeah, that's my auntie and that's my auntie. Nawapenda sana, wamenisaidia, yani, but then tufike hapa, they have done a lot. Nawapenda sana sana. I love you aunties. From there, kutoka all the way from Nairobi to here haijakuwa rahisi because unajua pia kuna mfuko, kuna nini, so, and so many things. I have friends. Before we go to friends, niko na cousins. Yeah. Kindly. Karibu nikusahau. Karibu nikusahau. Huyo ni mtu wa dera. Hamjaona mambo hapa. Mnasema ati mnaweza nongoa. Yeah? Hamjaona pale. Hamfiki hapo. Na ndio hiyo. Hamfiki pale. Haya, haya, haya. Next tunaenda, that's my cousin. I love you so much. He is called Eric Munywa. Huyo pia ni mzee. Huyo si mtu wa maneno mingi, huyo ni mtu wa a few words. And I thank God for that. From there, let's go to friends. Kuna friends nilitoka nao all the way from Nairobi. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Yeah. Before to wawe, kuna MC Eliud. Huyo pia ni friend wangu home, away, kila mahali. Naona vile vile ako sawa dance floor. She is good. Thank you very much, Eliud. God bless you. Aya, this guy tumetoka naye so far mbali sana. All the way from high school, more than 10 years down the line. Sitaki kusema maneno yake sana because alikuwa prefect. Na mnajua maneno ya prefect. Alikuwa kwanza dorm captain, kwanza kunionea. Hey man, huyu. Tumetoka naye mbali sana. Tukamaliza shule bla bla bla, tukafanya biashara na yeye and unajua ukitaka kujua friends, ile wakati uko na shida, hapo ndo unajuanga your friends. But mzee amesimama na mimi all along, yani niwachie hapo. Yani amesimama na mimi kila kitu. So it's called David Nyabola.
Pia tu hapa bado tunaomboleza baba bro. Usikuwe na wasiwasi. Si mnajua, mnawajua. Thank you very much bro. Napenda sana. Thank you, thank you. Kuna mtu mwingine naweza kuwa nimebakisha kindly. Who is that? Kindly.
Hatutaki lawama sisi. Kuna aliyoachwa? Hakuna aliyoachwa. Asante, naomba tupumzike pale, niletewe zile debe mbili za pombe.
Inga mamawa unywe na nikuchunguye. Na makati wonywa mamawa masikukokose umakubali. Wakuo wamakubalia.
Bako nakubali kunywamo mawa sachwa ni bright mesina ndogo lojojo sejila basi nakunda ninywa maoni.
Mwingi acha amekana machiko kana kanazi. Mechikie kana ni marisi.
Haya, vakuo ama mawa no kuchunguya. Uniahidi iti usikamatahike. Nimi nakuahidi usikamatahike. Vakuo.
Mwingi bakuo.
Basi vakuo. Yavo. Yavo. Haika. Vakuo. Unatumia mawani? Mamose.
Hiyo ni kaunti.
Vakuo na kuchunguia mamawa. Nakuomba mama wangu kuchunguia umanywe na umakubali. Nakuahidi kama tahike.
Wapi vigelegele?
Mama. Eya. Haika. Mama unatumia mawani?
Nanywa chai.
Nanywa samwamo. Sawa mama. Haika. Nakuchunguya mama wa umanywe na umakubali na nakuahidi usikamatahike.
Mama kena nywa mbeke.
Haika.
Eleni ngalala.
Haika. Mama unanywa mawani? Mama ugorie. Nakuahidi mama we nokuinga usikamatahike. Na makati nokuinga umakubali. Mama nokuinga mama wa nakuomba umakubali na nakuahidi usikamatahike. Mama nokuinga mama wa mama nakuomba umakubali na nakuahidi usikamatahike.
Huyu bakuwa ameshikilia pombe inaitwa county government of Taita Taveta. Bako hiyo ni whisky rai unywe mbwambo usisire kukushe. Sire zeka kushe msire vai babu sire tuetela lawama.
Sasa na niasia kadringi ka nenda ndakabingwite kwizethia nikaseo naitwathima nibingwe kana ndikabingwe
Anamwambia angalia haka ka drinki, yani ka drinki ni dada yetu hapa, hebu kaangalie baba, kako sawa ama hakako sawa?
nibingwe kana ndikabingwe nibingwe kakwate we nikabingwe kana
Anaambia kaangalie vizuri.
bingwe. Haya, ni sawa. Thank you.
Asante sana, amesema ni kazuri.
Thank you very much. Haya. Mami, nya mulangi kana nya su kana nya mbo kana nya ndoke kana nya Esther. We? We? Pa pena tu twingi twingi kutumia keba mami. Mana kwa keba. Keba ka ai uzu atumia kamindo ka Del Monte. Ka Del Monte tika ka Del Monte kaimbana maundu maingi mami ai kaseo. So ndambirwa bingwa ka Del Monte kama mami nenda ni kunenga kwa ngoo ya kwenda kwitu na witu wathima. Nibingwe kana ndikabingwe. Nibingwe. Thank you very much. Amen.
Mamake amemwambia uwe na uhakika unanifungulia nikunywe, sitaki kuona mkaza mwana mwingine.
Amen. Amen.
Umenisikia?
Enewa.
Amesema nimesikia.
Enewa, enewa enge.
Asante.
Aya, mbingwe kambingwe mami.
Wapi vigelegele kule Ukambani jamani?
Thank you very
Yaani vile mimi niliolewa niko peke yangu mpaka uzeeni. Ndivyo hivyo hivyo nataka mkazamwana awe peke yake, usije ukamwongezea plan B ama mpango wa kando.
much.
Umesikia?
Mpango wa kando hamna.
Umeipata.
Brother. Paina tu drink ba. Wandake ba. Brother asiendaka. Brother anyusaka.
Amesema anataka Guinness.
Yo tikala kangini tiko ka. Kana tiko?
Niko.
Tiko ka brother niko ka.
Niko. Wapi vigelegele jamani?
Thank you very much. I love you. I respect you, and I'll always be your brother.
Nakupenda sana kaka yangu, umenikuza, umenilea. Hata hiyo soda imekubali. Hakudadeki.
Haya.
Wapi vigelegele?
Haya. Very fast.
Yaani hapo umeambiwa ukisubutu tu kwa mambembi utaona moto.
Dadangu, dana, nditi na ni ule do nyusage. Onda mweze beba. Abangwenda.
Dadake amesema atakunywa chai ya drinking.
Da, tiko ka dana swa. Kande un ndem bana mondo manyi.
Asante sana dada, Bwana Yesu asifiwe.
She's my sister, I love you.
Wapi vigelegele?
She's my sister, I love you so much, D. All the best. Tunakupenda sana dada yetu mkubwa. Barikiwa. Okay. Kwa wewe sasa kalu Esther.
Sasa hiyo ingine naona utapeana mbio mbio kama pale.
Mbio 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 mbio.
Mama wangu wa keki, naomba uwe tayari pale mlangoni.
Esther. Nikosa ke Esther.
Asante sana, vigelegele kwao. Asante sana. Asante mama wa keki, changamka.
Iwe Mungu ni mwema na kila wakati. Salimiane kwa hewani. Mwatindata obwaku karibu mwashindaze mboha karibuni. Basi mbele tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambaye msichana wetu ameamua kuja kutuonyesha kijana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mimi sitakuwa na mambo mengi kulingana na muda, muda wetu umetutupa kisogo. Lakini kile nataka tu kusema ni kwamba keki hii ambayo imetengenezwa na watoto wetu ni ishara tu ya upendo. Nafikiri zamani Wataveta tukiwa na shughuli kama hii tulikuwa tunapika ugali wa makopa. Kana ugali wa makafi. Nikididi kana ni maongo. Yaani kuna sima na menya ndizi, mweke zikauke, zitwange twange, mwende msage, mpike sima, inakuwa sima nyeusi. Alafu tunakula na samaki inaitwa kambari, yani ngulumanyiru. Alafu tuko na jani lingine linaitwa mfuriani. Alafu nafanya ka, yani kanaenda tu, hakuna cha kutafuna. So kwa sababu tumetoka huko, nafikiri tayari mshapewa pombe yenu, mmekunywa. Sasa hivi tunakula ugali wa makopa. Na ugali wa makopa siku ya leo ni keki ambayo tumeandaliwa na msichana wetu. Lakini keki hii itakuwa kitofauti sana. Maana najua mmepeana title deed. Shapeana. Pete. Hebu nione. Bado. So hakuna mambo mengi siku ya leo. Siku ya leo mtasogea tu hapa mbele. Nitakuosha mimi mkono, utabariki keki hii, tutaikata, utalisha wazazi. Hakuna kulishana, ni mnaenda kula kwa buffet. Ni sawa si sawa? Kama ni sawa pigeni vigelegele. So naomba mkaribie pa aste aste. Mimi ndo naosha mkono. Sababu bado. Baba, naomba nikuoshe mkono. Ni vipi? Karibu ombe keki. Omba keki alafu ongee mawili matatu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Okay. Tukaribie kwa maombi, tubariki chakula chetu cha leo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa wema na ushindi. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu.
Wakati huu na masaa ya Jehova, tunanyenyekea mbele zako tukisema asante kwa chakula hichi kiliko mbele yetu. Tunakuomba Mungu kwa kibariki na kwa kitakase kwa jina lako takatifu. Kila mmoja anapoenda kukitumia kikamfae katika mwili wake. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Kijo hichi mkivonaze kinapendeza?
Kinapendeza, lakini hatujaonja, ndio maana hatuwezi sema ni kitamu ama ni vipi.
Okay, tulieni. Chakula hichi ningependa kupongeza mawifi zangu. Waliona sio vyema nije bila chakula hichi kilicho mbele yetu. Ningeomba mawifi wasimame.
Wapi vigelegele kwa mawifi jamani? Waifi wako wapi? Vigelegele kwao tena.
Ni mawifi wazuri, ni mawifi wenye upendo. Sijawahi ona mawifi kama hawa. Sijawahi ona. Ni mawifi wazuri wenye upendo. Sijui niseme nini, lakini wanajua nawapenda sana. Esther, mbona umeketi? Ni mawifi, ni marafiki zangu na ni ndugu zangu. Naomba mkuje. Sorry, utakata hii, utaongea. Walinipikia hii keki. Keki tatu, moja ya kukula na mbili za both sides parents. Yeah, ataongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kila mtu ananijua kama Sue. Sue in short ni Susan. Lakini my name is Agnes. Agnes is our grandmother side ya our mom. Sasa vile alikuwa hai, my mom angeniita Agnes, akaniita Sue.
Yaani Susu.
So.
Yeah.
So I'm born the mother to my mom. And we received a sister some years ago. That is Nash. I was actually the last born until she came in. Akakuwa last born wetu. Na tukampokea kwa upendo. Nash, sisi tunakupenda sana. If she can testify, hajai complain ati tumemfanyia nini, vile madada kule nyumbani sio anavuruga, anafanya nini nini nini. Tushakufanyia hivyo?
Hakuna.
Yeye mwenyewe ndiye anatuvuruga. Sisi hatujai kuvuruga hata siku hata moja. Lakini hajatuvuruga kwa ubaya. Ni ile, you know,
Shida ya Taveta tunapenda straight.
But we love her very much. I'm a baker by hobby, not by profession. So we decided to make this cake for her. Msimind hizi cracks. Nairobi ni mbali. I drove all the way from Nairobi to here because of her. Na ndio unaona zile barabara pa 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 ikavunjika vunjika.
Hiyo yote ni upendo. Wapi vigelegele kwao jamani?
So I don't think it's good for me to talk when my elders are here. So it's good my elder sister to say something as we continue.
Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa kuwa hapa leo na Mungu kutuwezesha. We thank God kwa sababu ametuwezesha na tumefika kwa hii boma, tumeona watu wazuri wa upendo na heshima, na tunashukuru Mungu kwa maana mmetupatia dada, tumeongezeka. Kwa hivyo huyu dada ni dada yetu mdogo na tunampenda, ako na heshima na ni dada mzuri. So tunashukuru Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Pia mimi nashukuru kwa sababu ya Nash, yeye ndiye mdogo wetu. Mimi ndio naishi karibu na yeye. Kwa hivyo kila wakati akiwa na shida, mimi ndio wa kwanza. Anapigia simu, anaita, anapiga duru, nikikimbia pale. Nikisikia furugu pale, wa kwanza kukimbia pale na kujua nini kwa pale. Kwa hivyo tunapenda sana dada yetu na tumemshika mkono na tumemchukua kama wetu. Kwa hivyo yeye ni Mkamba kutoka leo, kwa hivyo msahau.
Yeah, making a cake. Ukitengeneza keki kuna vitu very basic lazima utumie. Lazima utumie unga, si ndio? Unga unaashiria nini? Lazima utumie sukari. Sukari inaashiria nini? Lazima utumie mayai, but not a must because kuna watu wakulangi mayai. Na pia lazima ukuwe na moto. She brought fire to our family. That's why we decided to burn that fire up and we celebrate together. So as we cut this cake, Nash, tunamwitanga Nash by the way. Nash and Rich, Can you keep that fire burning in our family as you cut this cake?
Wapi vigelegele? Wakiendelea kukata ile keki.
Wapi Justin? Wapi Justin?
Justin uko wapi?
Justin, please come. Na ni tamu kweli. Keki ya Nairobi si ya Taveta. Tushangilie wote wakikata keki. Wapi Alina? They have a small baby. Wapi baby Alina?
Hiyo keki imetoka Nairobi jamani, wapi vigelegele?
Tunaenda kwa utaratibu. Tulikuwa tunaomba bibi harusi mtarajiwa achukue keki hii aende alishe wazazi wake, wazazi wa bwana kwanza.
Wapishi wangu naomba tukae kwa buffet tafadhali. Wapishi naomba tukaweze kusimama kwa buffet. Mama wa keki naomba walishe wazazi wanne peke yake, na upande ule wazazi wanne, keki ingine iende kwa buffet tafadhali. Wapishi wangu tafadhali naomba tusimame kwa buffet tafadhali. Naomba mama wa keki wazazi wanne tafadhali, usivunje sheria, nitakupiga faini.
Sawa sawa.
Tuelekee upande mwingine, wazazi wanne peke yake, keki nyingine iende kwa buffet zote.
DJ, naomba wimbo wa kiasili tunapoenda kule.
Naomba tusimame kwa buffet. Asante kabisa mama wa keki, wazazi wanne peke yake, wale wengine watakula keki kwa buffet. Asante, asante bwana harusi, naomba ukabidhi hicho chakula.
Isije hata kuingia.
Msirekembwe.
Shinjera kashinja isije.
Kabisa. Asante sana, asante sana DJ Urwasi team, tujue mko wapi? Wako wapi Urwasi team? Asante, tulieni hapo hapo.
Wapi? Wako wapi Urwasi team? Asante, tulieni hapo hapo. Wapishi wangu ule mkono wa paka tafadhali, yani mkono wa haraka haraka. Naomba tuchangamke, kuna zoezi la zawadi upande wa wakwe wetu. Tumemaliza kula jamani. Naomba tuende kwa zoezi lingine la zawadi. Ili zoezi la zawadi tutaongozwa na MC mwingine kutoka Ukambani, yule kijana mdogo.
Basi ningeomba wazazi, ningeomba Richard na Bi Richard, ningeomba msimame ndiposa tuende kwa haraka tuwape zawadi ambazo tumekuja nazo. Ni wazazi sasa wanawasili pale. Wangekuja mbele lakini aha, unasalimia mtoto. DJ kidogo, DJ. Haya DJ kidogo ngoja. Unaona hiyo hug ya mama ni zawadi mzuri sana kwa maisha yake. Anajua kuna neno tu atamwambia. Just mwambie tu neno moja. Mwambie tu neno ambayo itamsaidia.
Maneno ya kumsaidia yote, ile maneno ya kumsaidia yote nimeshamwambia na yote ameshabeba. Sasa nilikuja niseme asante sana, sababu niliona hii siku na nikashukuru sana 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 kabisa. Huko kwetu Ukambani, mwanamke akiamka akifanya kazi ya compound anajifunga leso, anajifunga leso. Hata akienda kwa kanisa lazima aende na leso, akikaa chini anajiwekea hapa, vile tunafundishwa kwa kanisa. Sasa nikaona nimletee leso.
Piga makofi mazuri. Piga makofi. Hii ndio heshima pande ya kwetu. Lazima uwe na ile leso ukiingia kwa wazazi unajifunika kuonyeshana heshima katika hiyo boma.
Ukienda ukipatia babako kacheti,
Si wakati ule unapea babako na kale kaminiska tunapita pale unajifunika, hiyo unampa heshima. Hiyo ndio heshima ya kikwetu.
manyumba sawa inaangaliana hivi, nyumba ya huyu yake wanaangaliana. Ukiamka angalia kama amejifunga, na wewe ukiamka angalia kama amejifunga.
Anamwangiza akiamuka aangalie kama amejifunga.
Si kutoka na kale ka bedroom. Anachomoka pale nje na baba ako pale tu. Heshima, heshima, heshima la muhimu.
Nitaweka 500 ya sabuni iko kwa M-Pesa.
Piga mama makofi. Amesema hizi atapeana 500 ya kuosha hizo na Mungu amzidishie mama. Tunazidi kupeana zawadi sasa, tuko kwa aunties. Wacha tumalize hawa, wacha tumalize hawa tuingie.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi napenda neno la Mungu kabisa. The word of God is very important to us as a family. Bwana asifiwe. And as parents. Ni jambo la maana sana kubariki watoto, kwa sababu shetani ameamua kuharibu boma. Shetani ameamua kuharibu boma, ndio ahakikishe kama hakuna boma hakuna kanisa. So mine ni I'm giving you a verse. No weapon forged against this family will prosper. I decree and declare, no weapon forged against them will ever prosper. In Jesus' name.
Supige makofi mazuri. Unajua hilo neno no weapon formed against them itawalinda.
Bwana asifiwe. Nimeshukuru sana kwa ajili ya Nash na Rich, na sababu mi ni mkubwa wao. Mi ni kama mama yenu, si ndio? Na sababu pale nyumbani bado mnaendelea kujenga, wanajenga boma yao bado haijaisha. So hiyo mjengo ikiendelea hivyo, mi na pledge 10 packets of cement nitawabaia na tukiendelea kujenga, si ndio? Sasa hii
Amewaahidi 10 sacks of cement za kujenga, wanaendelea na mjengo. Yeye amewaahidi atawasaidia kwa hiyo. So pigie makofi, pigie makofi mazuri. Basi tunaelekea sasa kwa mwingine sasa ambaye ni ndugu yake.
Okay, mtoto analia lakini hakuna shida. Huyu kijana is my only brother. Na mimi nampenda. Na nimemlea na ajue ni mke wake peke yake. Sio mke wa wazazi wake na sio mke wa brother zake ama sister zake. Mke wake peke yake. Mimi niko na 28 years after kuoa. Na huyu hajawahi enda kwao. Huyu hajawahi enda kwao, ako kwangu 28 years.
So pige makofi mazuri. Hata kama ushaenda kwa kwenu, pigia hawa makofi. 28 years in marriage.
Na kama ni kwenda kusalimiana, tunaenda, tunafurahia na tunarudi.
Yes.
Lakini hajawahi pelekwa na kofi.
Ah, yes.
Si ndio? Na ni ukweli anaweza sema hivyo. Nataka kuambia brother, huyu ni mke wako, sio wa mtu mwingine. Tunza mke kama brother yako vile amefanya. Sawa? Na uzidi zaidi na zaidi. Tukifika nyumbani, ile nyumba yangu ya kuku, chukue kuku mbili tatu, uende ukafunge.
Wow.
Kwa simu nimekuwekea pesa ya chakula ya kuku. Sawa?
So pige makofi mazuri.
Saa hiyo already imeenda.
Yaani kuku wamepewa na wakapewa chakula. Na ndio maana nasikianga kila mtoto anakuja na sahani yake. Huyo kuku amekuja na sahani yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, sasa hawa sitawazawadi, nashindanga na wao. Hawa zawadi zao ni za kila siku. Zawadi yangu ni ya mama. Mama Nash.
Mama, kuna zawadi yako.
Kwa hivyo naomba kwa zawadi.
Mama, kuna zawadi. Si upige makofi mazuri ya mama. Mama ambaye amemlea mtoto hadi akakuwa bibi ya mtu.
Hiyo ni yako.
Amemzawadi.
Na
Wow, wow, wow.
wabarikiwe. Ukibeba ukienda kwa soko, unakumbuka msichana wako mwingine umezaa huko Machakos, anaitwa Esther.
Piga makofi mazuri ya mama. Kulea ni jambo la maana sana. Kulea ni jambo la maana sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majina naitwa Alice Kioko.
Kama my young brother nampenda sana, is one of my favorite cousin. Na tumefurahia kwa kutukaribisha hapa. Tunawapenda na upendo wa Yesu. Haleluya. Na nimemzawadia kitu kwa M-Pesa. Mungu awabariki sana na our dear sister, tunakupenda sana. God bless you. Thank you.
Piga makofi mazuri, amewapa zawadi yake, ameweka kwa M-Pesa. Na ukisikia M-Pesa we mean it. Sisi kama Wakamba tukisema ni M-Pesa we mean it. Basi DJ. Wow. Sasa hapa nilo nasikianga speciali. Hii ni ile inakuanga speciali na mtanikubali ni speciali. DJ waachilia kitu. Hii ni speciali. Hii ni speciali. Basi upige shangwe na vigelegele mzuri. Yaani nakwambia kwa ndoa ni tamu, ndoa ni tamu, uangalie uone sasa. Hey!
Thank you, thank you.
Yes.
This is my young brother. Umesikia hiyo wimbo. Watu nje wana mambo mingi kuhusu ndoa yako, lakini usiwajali. Mkienda huko wakikwambia twende tukapige mabibi, wewe unaenda unapiga ukuta. Wao wanapiga mabibi wanaenda kesho, na wewe unabaki na bibi yako hapo. Hiyo ni wasia. Ya pili, ukiwa na issue kwa nyumba na mgeni akuja aanze kuwafuruga, mnawacha issue zenu, mnatandika huyo mgeni analeta fujo, anaenda, alafu mnarudi pahali mlikuwa. Hata kama ulipatikana wewe ndio umekaliwa chini, mgeni akienda, mkitandika akienda, unarudi chini unakaliwa.
Unarudi hapo.
Ndio maisha iendelee mzuri kwako. So tumetoka mbali na bado tunaenda mbali. Umetuleta huku. Nimeona watu wazuri. Huwa napita hapa nikienda Loitoktok. Sasa nimeona mahali ya kupitia, nimepata marafiki. Nimekushukuru kwa sababu umenionyesha marafiki wapya na nimeona ni watu wazuri. So mimi nawaombea ndoa nzuri na mlee watoto vizuri na Mungu atawabariki. So kile tunaweza kuwafanyia on top of what we have been doing together, mtapata zawadi yetu kwa M-Pesa yenu. Na tunawaombea maisha mazuri. Tutakuja huku tena kukiwa hakuna tension. Tuje kuenjoy na hii familia. Ni familia nzuri. Nimewapenda sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
She can say something. Say hi. Unatamani kusikia sauti yako.
Kwetu wazungu wakiongea, Wahindi hawaongeangi, lakini atasalimiana.
Acha tusikie sauti.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. To my young brother and my young sister, I wish you all the best in your marriage. Mungu awabariki sana. Mwenjoy hata like us. I wish you all the best. Kabisa kabisa. Rich, punguza vitu zote, all the luggages and stuff. Live well. This is the woman you have chosen.
Wow, so upige makofi mazuri.
Wengine wote ni shadows. Sisi tunajua nani? Tunajua Nash. Tunajua Nash. And we wish you all the best. Nash, we love you very much.
Wow, so piga makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Wow. Huyu mzee ni wa nguvu sana. Kukakuwa time. Wacha tu. Basi nataka kufungua nafasi kwa marafiki. Kuna marafiki tumekuja na wao, marafiki wa Richard and the family, tafadhali, ambao tumekuja na wao wengine. Just come, you are not family member.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Vile umesikia MC amesema, kuna vile watu hufanya kwao na wengine kama mimi au ni marafiki wa karibu, ni majirani, and I was not aware. But siwezi kosa kitu ya kuwapatia. Maana kama ni marafiki na ni jirani, naweza jua part of mahitaji yao.
Yes.
Kuna mmoja amewa promise 10 bags of cement na mimi naongezea 2 bags of cement.
Wow.
Wakati utakuwa ukihitaji, Richard Nash, mnajua kwangu, utaniinulia simu niambie, Hema, tunahitaji zile 2 bags of cement. Na vile Jacob amesema, he is 28 years in marriage.
Na mimi am 30, tunafuatana hapo.
Wow.
Na mimi sijawahi enda kwetu. Na mimi sijawahi chafwa kofi siku hata moja.
Wow.
Kama ni kwenda kwetu, naenda kusalimiana. Kwa hivyo na sisi tunawatakia hayo, mkae vizuri ukiwa na Nash, and may God bless you.
Wow. Sipige makofi mazuri. Piga hata kama wewe umechapwa, hata kama wewe ni mwanaume umechapwa, bado Mungu anakupenda. Bado Mungu anakupenda na bado ndoa itazidi. Basi kuna rafiki mwingine hapa specially, a special friend.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwangu mimi sio ndugu wa damu wa Richard, ila nikiangalia Richard namuona kama mdogo wangu. Richard tumesoma naye na nakumbuka wakati alikuwa admitted in form 1, I was in form 2, na mimi ndio nilimreceive as a dorm captain. Miaka ngapi, Richard?
So many years, quite number.
Roughly?
About 15 years.
Yeah, over 15 years. Zinagonga kama 20 years, eh? It's not that we were close friends, but nilimwona kama ndugu yangu mdogo. Somehow hatukuleana, nilimlea. Na aliponiambia Rashid, napeleka zawadi kwa kina mke wangu. Actually, today is the first day namuona, tunapitaje?
Yes.
It's the first day namuona Nash, but nimekuwa nikijua Nash yuko over the last 1 year.
Yes.
In 2020, when I was going outside the country, kulikuwa na issue ya corona. Richard alinisaidia kupata hiyo chanjo ya corona, nikaenda nje and we've kept that contact. Na siko hapa juu ya hiyo siku, niko hapa juu mimi I was the godfather of Richard when he was in form 1. Unapata? So when Richard told me, na mimi pia napeleka zawadi kwa kina mke wangu, nikafeel no, yes, my boy is growing. Kwa vile mimi I am 13 years in my marriage and sitaki kurudia kenye wengine wamesema. Mke wangu ni Mtanzania kutoka mkoa wa Dodoma. Hajawahi rudi kwao kwa kuwa amepigwa kofi ama tumegombana ama nini. Although haijai kuwa smooth,
Yes.
but tunavumiliana. So kwa nini nimeleta hiyo story, Richard? Nataka kukuambia kwamba katika ndoa mwanaume ni kichwa ndio, ila mke ni mama. Utachelewa nje, atakuuliza umetoka wapi, kwa nini umerudi umechelewa, na ni kwako. Ukiwacha kiburi mtaishi kwa amani. Ukitoka kwako lazima uombe ruhusa. Mi niko hapa na mke wangu anajua niko hapa na najua nitamaliza siku ngapi hapa. Unaona, ametoka kule mbali amekuja kwetu huku, ila na report kwake. So mkikuwa na hiyo good communication, set you become, usione kama unakuwa slave. She is your partner, all of your heads. Sawa. Akitoka si yeye kuomba ruhusa ama anakujulisha, Richard, mimi naenda kwa kina Mary kidogo, anaenda kuangalia nywele, si ndio? Na wewe pia ukitoka lazima umwambie unaenda wapi. Si tukifanya hivyo wewe ni mtumwa. Sawa? You are in cooperation of partnership. I'm not as professional of a relationship, but kwa ile experience ya 13 years nimekuwa nayo, kuna vitu mbili tatu nimeokota pale. Naombea mema and Mungu akinizidishia maisha, I'll be there for you anytime, any day. Sema asante and we pray for you guys.
Sema asante. Yes.
Thank you so much. Na zawadi yangu nitaongeza ingine on top of what little I've given out. M-Pesa.
You send in an M-Pesa, mpigie makofi.
Within 5 minutes.
Yes. Mpige makofi mazuri rafiki wake anaongeza M-Pesa. That is wonderful. Tunashukuru sana.
Nimefungua ile njia ya marafiki, tusifungie mtu nje mwenye ako na zawadi ya Nash. Najua kuna wale sisters close walikuwa wamesema watampea zawadi close sisters, na unangoja tu uangalie. Ona, is a challenge, is a challenge. Msalimie tu na zawadi, msalimie tu na zawadi. Inuka tu usikae pale. It is an open blessing, it's an open blessing. Kama uko pale tu na unaweza inuka tu, shika tu zawadi kuja umsalimie tu. A simple gift. Usikuwe mgumu, ni vizuri ukuwe tu, legeza mwili. Kuja tu legeza, legeza roho yako. Naona tu mnaingia kwa kipochi, asante sana. Asante ambao wanachukua vipochi. Kwa kacha ya huku tunaomba msamaha. Naambiwa kacha ya huku hairuhusu hili. Lakini tumefungua tu kwa ambao walikuwa wameamua, wacha wafanye wema. Sitafungia marafiki wao. Sasa hapa ni vitu mbili, kacha yenu haikubali, yetu inakubali. Sasa wacha tu tufungue nafasi hii, hawa tu wamekuja wamalizie. Wacha tu MC umekubali. Nimekubali MC, nimekubali MC. Na pia mimi najua wacha tukubali hao wamesimama tu wamalize. Tusiwafungie tu, walikuwa wamefungua roho zao wafanye hilo. Pia that's a great, great blessing, blessed blessing. Haya basi DJ, DJ, DJ. Basi tunakomea pale. Kuna mzazi amesema pia yeye anapeana zawadi. Wacha tu tuwaruhusu. DJ, DJ tuachilia tu. Wacha tu tuwaruhusu. Najua kacha ikubali, lakini wacha ambaye ameguswa na hiyo roho. Unaona sasa, this thing we could not see it. Hii hatungeiona hii ya mama. Hili hatungeliona. Hili la mama hatungeliona hili. Hili la mama hatungeliona. Liruhusu tu kwa wazee na waomba msamaha kwa kacha la tunaomba msamaha. Kacha yetu inakubali, lakini tunaomba msamaha. Wacha hao wamefungua roho, wacha wafanye hili. This is a great love, it's a blessing to the family. Wacha tu, it's very emotional na we thank. Kuona mama amesema wacha nisalimie msichana wangu, wacha nimubariki msichana wangu. It's a great blessing. Ambaye anasikia tu ameguswa, it is open. Ambaye tu anasikia, hatujasema ni lazima, lakini ambaye ameguswa tu, bariki msichana wako, bariki msichana, wacha aende amekumbuka kwamba mama fulani alinibariki pale, mama fulani alinipea salamu, alinipatia hug na akanipatia kakitu kwa kwenda kutenda wema, na ndiposa tunaona hili linaendelea. I like what you are doing. Hausukumwi na mtu, lakini unafanya tu kwa roho yako. This is a blessing to the mom, to Nash. Bariki Nash, tuna salamu tu, bariki Nash na salamu, na wazee wanatukubali, wamesema wametukubali, na tumeomba msamaha kwa ambalo tunafanya, lakini for us to be contented as Kambas, wacha tufanye hiki bali pia sisi tusikie tumefanya jambo mzuri kwa msichana. Amebarikiwa, msichana amepewa zawadi. Hata wamama wengine walikuwa wamekuja na zawadi, aki hatungefunga hii zawadi, hii nafasi hatungefaa kufunga. Naona wengine walikuwa washakuja wamekunja zawadi zao, wamefunga vizuri. It's a blessing, ladies, to be a blessing to your lady. Tunashukuru. Asanteni sana wamama, asanteni sana mama kwa kupenda huyo msichana, na tumeomba msamaha on behalf of these ladies kama Wakamba, tumeomba msamaha on behalf of these ladies. Ambacho wanafanya najua akipendezi mila ya huku, lakini sisi Wakamba tunawaombea msamaha, tunawaombea tu msamaha, tendeni tu. Hawana shida, wafanye tu wema. Tenda wema, nenda zako, baraka zikufuate, uone Yesu akitenda mambo maishani mwako. This is the way to be a blessing to them. This is the way to be a blessing to them. Just be a blessing to them. Just be a blessing to them. Ukiguswa usikae pale. Ukiguswa tu usikae pale tafadhali. Ukiguswa, this is very personal. Hii si mambo na kimila, hii si mambo na kifamilia, lakini una uhusiano gani na yeye? Una uhusiano gani na yeye? Ukiguswa usikae pale. Usikiguswa tu, mubariki, wacha akukumbuke. It's a blessing to them. It's a blessing to them. I like vile mnafanya. Napenda jinsi mnavyofanya, hamsukumwi na yeyote. Usisukumwe na yeyote, maana ambacho umetoa kwa roho yako ni cha baraka sana kuliko ambacho umesukumwa na mtu. I like this what is happening. DJ waongezee volume.
Kabisa, I like whatever is happening. Enjoy kidogo, this is a blessing. Cheza cheza tu kidogo unavyowabariki. Cheza kidogo unavyowabariki. Wow, it's a blessing, it's a blessing, it's a blessing. Hicho kidogo uko nacho kiko na baraka kwao. Just that small that you have. Hicho kidogo, mwanamke akapatikana na kakitu kadogo tu, ako kadogo akampatia Yesu, akampatia hiyo mafuta kidogo na ikajaa, na ikajaa kwake. This is a blessing. I like, napenda vile wamama wameguzwa, napenda jinsi mnajitolea kumbariki mtoto. Bless, kumbariki mtoto. Watoto, wamama, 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 wow. Wow. This is a bless. This is a blessing. This is a blessing. Aki wamama wetu mnapendana. Napenda jinsi mnapenda Nash. Jinsi mnavyopenda Nash tunapenda sana. Asanteni sana wamama. Asanteni sana wamama. Asanteni sana wamama. Hicho kidogo tu, hicho kidogo tu ni baraka kwao. Hicho kidogo tu ni baraka kwao. Wow, we love whatever is happening. Whatever is happening is MC mwenzangu aendeleze kutoka pale sasa. This is so great. DJ wape ngoma, DJ wape ngoma kabisa. Hey, this is a blessing. Wow. Upendo, upendo, upendo kwa wamama huku. Huu ni upendo kwa mama huku. Ni upendo, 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 upendo. This is love. This is what you call love. Hii ni upendo kubwa sana. Upendo kubwa sana. It's so emotional. Upendo, upendo kubwa sana. Mungu awabariki sana. Mungu awazidishie. Wow. Thank you, thank you, thank you, thank you. Baraka tele, baraka tele wa mama, baraka tele wa mama. Baraka tele wa mama, baraka tele wa mama. Baraka tele, baraka tele. Wow. Emotional. Upendo, upendo wa mama, mtoto. Wow. This is wonderful, this is wonderful. Tumesema sisi hatupotezi muda, ni kipindi ambacho tumezoea kama mila yetu kufungua, wafanye ambaye ameguswa, ambaye anatoka moyo kujufu anatoa vile. So we are happy of this, we are happy of this. Wataveta mmefanya jambo ambalo limetuguza moyo. Ni asanteni sana wamama for the great things you are doing. Asante sana, asante sana. Thank you, thank you, thank you. Thank you, mom. Thank you, mom. Thank you, mom. Yes, thank you, thank you. Thank you, mom. Thank you, mom. Nataka kufunga hicho kipindi. Thank you, mom. Thank you, mom. Kuna mmoja speciali hapa. Huyu ni speciali. Najuanga watu speciali. Wacha wamalize kwanza. Wow. Hii ni upendo ya mama. Neno ambalo umewatamkia ni baraka kwao. Hilo neno ni baraka kwao. Wacha sasa tufunge. Ni kufunga, tunafunga sasa. We are so proud of tunapenda sana jinsi ambavyo mmefanya, na Mungu atazidi kuwazidishia baraka, baraka zaidi, baraka zaidi. Yes, imebaki hiyo mmoja sasa basi. Now DJ, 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 DJ. Basi naona kuna mmoja special hapa, sijui ametoka Nigeria ama ni wapi. DJ.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Zura Lesareo. Nash, wanamwita Nash.
Yes.
Ni dadangu, mi ndo first born. Nimesikia huyu amesema anawapatia simiti mifuko 10 mkianza kujenga.
Yes.
Na nyinyi mkianza kujenga munipigie simu Nitawapatia mifuko 10.
Wow, supige makofi mazuri. Mifuko ngapi?
10, wapi vigelegele kwake?
10. Supige kigelegele.
Barikiwa sana.
Basi kufikia pale mimi kama MC nitampatia mifuko 3. Mimi kama MC unipigie simu pia nikupatie mifuko 3. Hiyo nyumba tujenge, msichana apendeze pale akiwa pale nyumbani. Sio ni jema? Basi nimewashukuru sana kama MC Eliud Chalo, nimesema pale Facebook mtafute pale, na nashukuru sana kwa wazee kutukubali kufanya kile, na tukaomba msamaha kwa sababu hiyo ni mila yetu na nyinyi pia mko na mila yetu. Tumeomba msamaha kwa hayo. Asante sana MC kwa kunivumilia, na tunawa wish all the best and may God bless your family. Thank you.
Napenda kukaribisha mzee mmoja upande huu. Si ni sawa? Nimeambiwa kuna mzee anataka kuongea kabla ya vote of thanks.
Mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka kwanza kurudisha shukrani kwa Mungu sababu alitulinda jana usiku kwa njia tukafika vizuri. Kwa hivyo Mungu tumemrudishia shukrani, alitulinda. Barabara ilikuwa na mambo mengi, lakini tukafika salama. Jambo la pili, kwa Richard na mke wake Nash, kwa hii sherehe wametuandalia leo, na warudishia shukrani sababu kaa sio nyinyi hatungefurahi kama vile tumefurahi. Si tumefurahia? Wao wamepanga hii sherehe tukaja tukasherekea. Kwa hivyo shukrani kwenu kabisa sababu mlipanga hii siku ya leo. Jambo la tatu, tulipokelewa kwa njia nyingine hata sijawahi ona kwa hii boma. In fact, mlitupokea vizuri sana. Mungu awabariki sana na awaongezee hata ikose mahali ya kwenda. Number 4, tuliona upendo ingine hata sijui sababu, hata saa hii labda hamtaki tuende nyumbani. Sababu hiyo kwa upendo, hiyo upendo sasa. Hiyo Mungu awabariki sana na awaongezee. Ukiangalia hii uwanja ile gharama imetumia kuandaa hii sherehe, kuongea ukweli ni nyingi sana. Ile gharama imeingia ukiangalia na macho, na hatuwezi lipa, na ninyi mmetoa hizo pesa, sijui zimetoka wapi. Aki, Mungu awabariki sana na awaongezee zaidi zaidi na zaidi. Ile chakula tumekula hapa sio chakula ya kwenda tuka kuchukua karatasi kuleta. Hapana, ni mtu amepanga akatafuta pesa akaendea, tukaandaliwa vizuri sana. Aki, Mungu aendelee na kukuongezea. Pia wale wote walihusika kuikusanya, Mungu awabariki kabisa. Wapishi wetu wametupikia chakula kizuri tukakula, hata zingine mimi sijawahi kula, lakini nimekula ni matoke ama ni nini hiyo? Imechanganywa na nyama zingine, si ndio? Hata nimekula nikashindwa kwa nini sikuchukua yenyewe na niache hizi zingine. Aki. Oh, hatuendi nyumbani. Oh. Sawa, sawa, sawa. Aki. Hata hao wapishi Mungu awaongezee hiyo neema na mjue pia kupika zaidi na zaidi na zaidi. Ya mwisho, kuna upendo mwingi sana tumeona mkionyesha kwa hao watoto wetu. Hata kama mila yenu hairuhusu vitu zingine, lakini tumeona hiyo upendo imefanya mfanye kitu ambao hamfanyi. Yule yeyote ametoa, sababu najua ametoa kwa roho yake ikiwa inapenda inataka, kwa muongezee, na pia wewe pia ufanyiwe hiyo siku hiyo. Pia wale hawajatoa kitu, hamjafanya vibaya, labda huko wamejipanga, Mungu pia akuongezee. Wameona, lakini tunataka kuja kushuhudia harusi yao kwa kanisa kwa unyenyekevu zaidi. Sijui nipige magoti ama nini. Twaomba harusi kutoka kwenu, mturuhusu hawa wakajipange wawe na harusi, tuje kusherekea sisi zote baada ya nyinyi kutupea ruhusa. Thank you very much. Na Mungu awabariki zaidi na zaidi na zaidi.
Asante, naomba makofi kwake. Sasa kuna swali limeulizwa hapo, naomba nimpatie ndugu Lodali ndo Mkara eh. Naomba uwajibu hawa ndugu.
Asante Kivere. Halo, asante kwa ombi lako. Kwanza nishukuru Mungu kwa uwezo na siku ya leo tumefika mahali hapa. Mungu amefaulisha jambo limeenda vizuri. Mwanangu, Mungu awabariki sana. God bless you. Umetamka neno la harusi. Hilo ni jambo la maana sana. Kuhalalisha ndoa. Sasa nyinyi nendeni, Mungu awabariki, mfike salama. Mtakaporudi tutawapatia utaratibu wa harusi. Hatuna kikwazo chochote. Bora tukae chini tuwasiliane. So God bless you, fike salama. Mkiwa tayari mje tukae chini tupate utaratibu wa harusi. Mungu awabariki sana.
Wapendwa mlioko mahali hapa nyote kwa pamoja, itifaki ikizingatiwa, hamjambo? Kweli ninashukuru kuwaona mahali hapa jinsi tulivyo. Mimi naitwa ndugu Robili Robert, mwana wa Kolu Tanguru. Mimi nimesimama mahali hapa kwa ile jambo la shukrani. Kwa kweli nawashukuru watu wote mliofika mahali hapa kwa pande zote mbili, wale wageni wetu kutoka kule Ukambani na wale ambao ni wa humu wametufuata na wakashirikiana na sisi kwa tendo hili la leo kufikia hapa bali limefikia kwa sasa hivi. Wapendwa, mara nyingi kukiwa na halaiki ya watu kiasi hiki, aidha si ajabu kuna mtu mmoja ama wawili hawajafurahia kwa sababu ya hali vile limeenda. Ninaomba msamaha kwa niaba ya wanafamilia, na iwapo basi kuna kile ambacho kimekupendeza mpendwa, naomba ukichukue kikakusaidia huko mbele uendako, na mambo yataenda kwa sawa. Wapendwa, nilifundishwa na watu wengine ambao ni wafupi sana katika kuzungumza. Kwa hivyo nichukue muda huo mfupi kiasi hicho kusema tunawashukuru nyote kwa kila hali ambayo imefanyika moja kwa moja. Mungu awabariki wakati mnaondoka mkienda makwenu kule, wale ambao mnasafiri umbali mrefu, mfike salama na mtukumbuke kwa njia moja au nyingine. Haya ambayo yamezungumzwa hapa kuhusu harusi na kadhalika na kadhalika, sioni kama kutakuwa na tatizo. Nyinyi wenyewe ndio mjilegeze. Kama mkikaa vizuri mnyoroka, mambo sawa. Si Mungu awabariki.
Mzuri aisiswe bora shinda mboa watu beta mboa mkabona bageni bakezieni Nash nashiwe karuwabona bapapa bako bose baikase sina apehuka nyamba manya nikili iki umdugushe umndume umbureiti papa ngu asininga igaza tusike nyamya kukwinga kindu kake mdugushe umwete msisheshe bomanyikasia. Watu beta bose bale bo mwetikija kumratalesareyo ni majeni ngoro ubundo na kungolia kuratera bagenji yo twasi hira sabatu beta tunanya mimba haya kuhira sabatu beta tukaitangwa na ilangalo ingi tusemba mzuri tuze tumole mwana wetu mave mtunge yongalo wala bose bengie mfukoni bakangola kando enesa kuketa umsi witangwe msi tabaenga haikeni mno tukasike igerilingi to itangwawa hunu tuhirie sana tuhire hubo na kukela enesa kware ya umsi tutaseni tupehuke pehukeni tikiamu
Naomba tusimame kwa ajili ya maombi.
tutase mzuri izuba apawe ewe ulungie wanganasi twakwinga haika amu winare so usimamwete nash ahana isanga ili apa wewe twarije baboni bake beme mwete na isanga ili kupetera zinya jako na bundu mrerie we mzuri twarije yo afikia ngere hii ya kuza kutubonya ulaye ya msabura ko kamgenzi wake enabyo byake aha masangeni tamba haika nanganyi imba haya yatwinga twakusemba itilage ko yashigaja obainge zinya ene sabaili mekuikomboganya kulingana na mikundule yako haswa tumajehena ebo bene ika handwa hatar okahamwe nabo ena bala bebe tunepehuka tutonga aka Yesu bengi boho na via byaro na mikono ya bandu bengi boho na magu takusemba hapa Ena kila mwezi wetu tukubone ena ndamo jetu kutoka ka. Na bageni betu aba ebo baete mashowe. Mageni behunduka apa. Kubukia zia jose na sakama yako. Ilaitike msalabani ila nateta vyedi wanga yetu. Warinde nayo. Vainge mageshijo medi, vainge kukundi na vyedi ama masangeni. Juguwa malugu mabo maitasi ene saa papa ni wakukwireba misiose pekeo kama masangeni. Twala twanywa. Twakuseba video hivyo vikete handu na miri yetu. Na papa la bene shigwa habelelea kula na kunywa apa kahamwe nabo. Tujuguyezia msungi mzuri tukaza aha na kwenda kupikia na mtwi buru tukukomboganya charo iki chake nashi wetu tukusisewe amuinare haika na bamndo abo haika na baboni babo haika na babose tujunguluke itikija kwa hamwe naswi inazina kimasihi mkija tutasa. Yes.
Esa. Sasa mpaka akitaita, yaani kule kwetu Ukambani sasa ndio pamekucha. Wakina Zura na wengine mko wapi? Wapi vigelegele? Akina Zura na wale wadada wengine mko wapi? Naomba mpanue hiyo duara, panueni duara. Yaani inamaanisha harusi itakubaliwa tu. Hakuna kizuizi hapo. Sawa, sawa.
Mamake.
Ni shida. Sawa kabisa. Ndio kumekucha. Inakuja mwai wetu. Wewe, wapi vigelegele kwao? Haya, MC ananogewa na hayo madera. Twende kazi. Twende. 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 Ai.
Atonga mbonyeni atonga.
Twende. Ni shida. Haki ya Mungu ni shida. Twende. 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 Twende.
Ni wetu harika ni wetu.
Wapi vigelegele kule nyumbani jamani? Sawa mao, twende kazi. Twende. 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 Twende.
Ni shida.
Twende kazi. Twende.
Mpaka kwake.
Twende.
Shauri moyo kwa nyumba za tumbako. Nilipolala kasikia hodi hodi. Fungueni ni mimi mwenye nyumba. Tukaenda naye mpaka kwake. Shauri moyo kwa nyumba za tumbako. Nilipolala kasikia hodi hodi. Fungueni ni mimi mwenye nyumba.
Twende. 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 Chini. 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 Twende juu. Twende juu. Twende juu. Twende juu. Haya.
Waka mimi na yule bwana.
Ni shida.
Mimi na yule bwana.
Chini, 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 juu, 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 juu. Wapi vigelegele kwenu?
Chumbani enesi unipatie panado kujenga za Messi na mashuti ya Ronaldo ndani nikiingia tu
Anachukua, anaweka
kwenye gari anachukua anaweka, iwe jikoni au varandani anaweka, anachukua anaweka, ndani Dar es Salaam joto twaleso jipepe.
Twaleso jipepe.